Nataka tutafakari juu ya faida ya kumrudia Mungu, na tunaona hii faida katika somo la kwanza. Mungu anasema ya kwamba wale ambao watamrudia yeye atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wake. Yeye atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wake. Kwa hiyo kuna faida ya kumrudia Mungu. Tunapomrudia Mungu, Mungu anakuwa Mungu wetu, na hii ndiyo agano ambalo anataka kufanya na wana wa Israeli. Anataka kuwa Mungu wao na yeye anataka wale wote wawe watu wake. Na kama tunamrudia Mungu, kuna mambo saba ambayo Mungu hapendezwi nayo. Tunatafakari juu ya mambo saba ambayo yanamchukiza Mungu. Mithali 6 aya ya 16 hadi 19. Tunakutana na vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Sasa kama wewe unataka kumrudia Mungu, hebu angalia hivi vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Kuna vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Sasa kama utajitahidi kuviepuka hivi vitu saba, wewe utakuwa mwana wa Mungu na yeye atakuwa Mungu wako. Amina.
Amina.
Mithali 6 aya ya 16 hadi ya 19. Jambo la kwanza ni macho ya kiburi. Kitu cha kwanza ambacho Mungu hapendi, kitu cha kwanza ambacho Mungu anachukizwa nacho ni macho ya kiburi. Kiburi kinawafanya hata malaika wanapoteza ule utukufu mbinguni, wanaangushwa chini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno. Kwa sababu mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye anajaa majivuno, na hiyo ndiyo sababu iliyowapelekea hata malaika wale ambao walifukuzwa kwenye utukufu wa Mungu kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo macho ya kiburi, unapowatazama wenzako kwa kiburi, jua ya kwamba Mungu anachukizwa na macho ya kiburi. Kinyume cha kiburi ni nini? Kinyume cha kiburi unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Kwa hiyo macho ya kiburi, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakichukia. Kitu cha pili, ulimi wa uongo. Tunasoma haya, ukisoma Mithali sura ya 6 16 hadi 19 utayapata haya. Ulimi wa uongo, ulimi ambao umejaa uongo kila wakati, ulimi ambao hausemi ukweli, ulimi ambao unahadaa. Mungu hapendezwi na ulimi wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapomrudia Mungu na pia tunajichunguza, je, ulimi wangu ukoje? Ni ulimi ambao unasema ukweli kila mara au ni ulimi ambao umejaa uongo? Kitu cha pili hicho ambacho Mungu anachukizwa nacho. Cha tatu ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Tunakutana na Mfalme Daudi, ukisoma Samueli wa pili sura ya 11, Daudi anatenda dhambi. Soma hiyo hadithi Samueli wa pili kuanzia sura ya 11 inasimulia vizuri. Daudi alikuwa amelala, akaamka, akaanza kutembea tembea, akamwona mwanamke mmoja mzuri akioga. Tumsifu Yesu Kristo. Akaingiwa na tamaa. Tumefundishwa hapa, wenzetu wametufundisha hapa juu ya tamaa. Akamwona yule mwanamke akioga, akauliza, yule ni nani? Yule ni mke wa nani? Uria. Akawatuma watumishi wake, mleteni hapo. Akatenda naye dhambi. Isitoshe akapanga njama hata ya kumwangamiza Uria, kwa sababu mikono yake ilikuwa imejaa damu, mikono ambayo inatafuta damu ya watu kuangamiza. Akapanga njama, Uria akauawa ili ammiliki Mke wa Uria ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Bathsheba. Mikono ambayo imejaa damu, mikono ambayo inapanga njama ya kuangamiza wengine. Na papo hapo baadaye nafsi inamsuta Daudi. Daudi akajitafakari moyoni, dhamiri yake ikamwambia, wewe umetenda dhambi. Na hiyo ikamwelekea kutunga zaburi ya toba. Zaburi ya ngapi? Zaburi ya ngapi? 51. Hii zaburi anaitunga baada ya kutenda dhambi, nafsi inamsuta kwa sababu yeye anajua ya kwamba ametenda dhambi. Ndio maana sasa hii zaburi ya 51 inatungwa na Daudi. Wale ambao wanasali sala ya kanisa, tunaisali hii zaburi ya 51 siku gani? Kila Ijumaa asubuhi. Kila Ijumaa asubuhi tunaisali hii sala ya kanisa. Kwa hiyo mikono ambayo imejaa damu, tafuta kuangamiza watu, Mungu anachukizwa na hicho kitu. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kitu cha nne ni moyo uwazao mawazo mabaya. Kama moyo wako unawaza mawazo mabaya kila wakati, kama moyo wako umejaa mawazo mabaya, jua ya kwamba Mungu hapendezwi na moyo uwazao mawazo mabaya. Kitu cha tano ni miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Kila mara unaenda, unaenda, unaenda. Sio lazima uwepo kila mahali. Msifu Yesu Kristo. Sio lazima uwepo kila mahali, unaenda kila mahali, unaenda. Kwa hiyo miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu ni chukizo kwa Mungu. Alafu kuna la sita ni shahidi wa uongo asemaye uongo. Kama wewe Kimawazo, kifikira, kimatendo, kimtazamo tunabadilika. Yaani tunapiga hatua. Kama tulikuwa hapa, tunapiga hatua, hatua ya kiroho. Kuna wakati maaskari wakiwa kwenye paredi, kuna kitu kinaitwa mark time. Msifu Yesu Kristo. Unakuta kuna wakati wana march, mark time, wako pale pale. Msifu Yesu Kristo. Hiyo inaitwa mark time. Hawaendi popote, ni pale pale. Sasa wengine wetu ni Wakristo wa mark time. Tunakuja kanisani mark time. Hatuendi popote, hatupigi hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wa mark time. Tuko busy. Mambo ya kanisa tunashiriki vizuri, lakini ukiangalia mwisho wa siku hatujapiga hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tusiwe Wakristo wa mark time. Tunatakiwa tupige hatua. Ndio maana unawaona baada ya mark time pale pale wanaanza kupiga hatua. Kuna ile slow march. Naona wanafanya hivi. Jana mliwaona wakiwa wamebeba Magufuli wanaenda kumsika. Anapiga hatua. Anaenda polepole lakini anapiga hatua. Kwa hiyo sisi pia tuwe Wakristo ambao wanapiga hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani sio tu pale pale. Pale pale unakuja kanisani, unaenda jumuiani, unashiriki nini, lakini hakuna mabadiliko, upigi hatua yoyote. Kuna kule kupiga hatua. Alafu baadaye kuna sasa kule kumarch kwa haraka. Msifu Yesu Kristo. Na waona wanapiga hatua haraka. Kwa hiyo maisha yetu yasiwe ya mark time, tunabaki pale pale. La hasha, tupige hatua. Hatua baada ya nyingine. Huko ndipo kukua imani. Kama tunataka imani yetu ikue, tupige hatua, tujitahidi tupige hatua. Siku moja kuna watu wawili walienda sherehe, na hii sherehe iliwabidi wavuke bahari. Safari ilikuwa ndefu sana, kwa hiyo walikuwa wanatumia mtumbwi. Wakaingia kwenye mtumbwi, wakapiga makasia muda mrefu, wakafika kwenye sherehe. Wakala, wakanywa, wakashiba sana. Usiku kaingia. Sasa ikawabidi tena warudi. Wakarudi wakiwa wamelewa, wamelewa sana, wakaingia kwenye mtumbwi, wakaanza kupiga makasia. Wanapiga, wanapiga. Mmoja wao anawaambia, jamani, punguzeni mwendo, huu mwendo ni mkali mno, tutaangamia, punguza mwendo. Wenzao wanapiga, wanapiga, wanapiga. Kulipokucha asubuhi kukapambazuka, wakajikuta wako pale pale. Msifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu walisahau kufungua kamba ambayo ilikuwa imefunga mtumbwi. Kwa hiyo kazi yao usiku walikuwa wanapiga makasia, wanaenda, wanaenda, kumbe wako pale pale. Maana walikuwa wanapiga tu mark time, mark time. Unapambazuka uko pale pale. Sasa Yesu akipambazuka sasa hivi Pasaka inafika, asikukute huko pale pale. Tumsifu Yesu Kristo. Akukute kuwa umepiga hatua, umebadilika kidogo, kuna mabadiliko ndani ya maisha yako, umepiga hatua, umesogea mbele. Na hiyo ndiyo toba ya kweli. Toba ya kweli inakusogeza mbele, ya kwamba unapiga hatua katika maisha yako ya Ukristo. Tumuombe Bwana Mungu wetu atujalie kupiga hatua. Tuwe Wakristo wa kupiga hatua kiimani, kiroho, ili maisha yetu yawe kivutio kwa wengine wanaotutazama. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Paskali Maziku wa Utume wa Familia ya Nyumba Aminifu. Naomba jitambulishe, halafu useme neno moja au mawili. Umeonaje semina hii ya Nyumba Aminifu kwa watu wako, kwa waamini wako wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya?
Asante. Naitwa Padri Francis Indumuli, mishonari wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, MSFS au Fransalians, na pia mimi ni paroko msaidizi wa parokia ya Mji Mpya Relini, kanda au dekania ya Ukonga. Kwa kweli siku ya leo imekuwa siku ya furaha sana, siku ya baraka, kwa kuwa tumekuwa na semina hii, mafungo haya, na tumejengeka kiimani. Tunawashukuru hawa wanandoa wenzetu Bwana na Bi Pascal Maziku ambao wamekuja na kutoa semina nzuri sana kuhusu maisha ya familia na maisha ya ndoa. Kwa kweli hii ni hazina ya kanisa na tunawashukuru sana kwa utume ambao wanaotoa kuwahudumia watu wa Mungu, kutoa semina mbalimbali ambazo zimejaa mafundisho mazuri sana kwa watu wa Mungu, na tunazidi kuwaomba waendelee na ari hiyo hiyo ya kuwafundisha watu wa Mungu, hasa wanandoa na familia, umuhimu wa sakramenti takatifu ya ndoa. Asante sana.
Amin. Asante sana baba, tunakushukuru.
Amina, amina. Barikiwe sana.
Umeendelea kutuombea na kuombea familia.
Amina.
Asante, nasi tunaombea katika utume wenu.
Asante, karibu tena.
Amina, asante sana. Haya.
Amefufuka kweli kweli, haleluya. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Utukufu na ukuu una yeye milele milele. Haleluya, haleluya, haleluya.